Sisi hapa kama dereva tunaumia sana, si madereva wa gas. Kwa maana mimi nilikuja hapa nikauliza hii risiti nalipwa ni ya nini? Ukiangalia risiti inasema parking. Na risiti yenye utaenda namna gani kununua kitu, ununue TV upewe risiti ya radio. Na serikali yenyewe inasema kila kitu cha unalipia upewe risiti yake. Hasa mimi nikiuliza, mimi niliambiwa ati ni wakati ya campaign, governor anataka pesa ya campaign. Hasa nikasema sisi na campaign, governor anataka sisi tunalipa pesa ya campaign kivipi? Sasa sisi na governor ni wapi na wapi? Sisi tuko kazi yetu, governor ako kazi yake. Tunataka ukweli tujue hii pesa inaenda wapi. Kwa maana hii pesa inaenda kwa simu ya mtu direct, hawana till, hawana chochote. Ukiuliza ati ni lazima utalipa, mtu anasimama hapo na tear gas. Tear gas ni ushuru yetu, akipenda tupige nayo, kwani ushuru hata ikikaa kwa store it expire, tupigwe nayo tear gas sasa ndio ijulikane sasa. Ndio gari moja wamefanya imepasuka tairi na ni gari ambayo haina mzigo. Hiyo gari inge lose control na gari za gas ziko hapa sasa tungekuwa tunahesabu mambo gani?
Haya, kwa niaba madereva hapa kweli, kusema kweli tunaumia. Kwa jina mimi naitwa Abdullahi Mohamedi. Kwa niaba dereva hapa kusema kweli tunaumia. Hatujui kuna shida gani hapa. Hatuelewi tunalipishwa nini? Hapa tumetoka ndani ya yadi ya custom. Alafu tuje tulipishiwe hapa, tunalipishwa hela ya nini? Na ni ya nini? Sales hatujabeba mzigo, hatujabeba yani mchanga, hatujabeba mboga. Hatujabeba yani inaitwa chakula sijui nini asili hiyo. Wala chakula ya kuku hatujabeba. Tunashindwa hii tunalipishwa ni ya nini? Na kuna muda walikuwa wamejaribu kutulipisha tena, sijui wakakuja wakaondoa. Wakajua kosa lao na wakaondoa. Tukakataa hivi hivi kweli. Na tena imerudishwa tena eti kwa sababu ya kampeni ya gavana. Gavana inatuhusu nini sisi? Inatuhusu nini? Kweli tunaumia sisi madereva. Yaani tutoke Dar es Salaam tuje tukae parking ndani ya yadi hii, muda yote tumekaa tumeumia, magari ziko huko ndani, sisi tunakaa kwenye gesti. Hamna tajiri ana habari na sisi. Ha? Sisi madereva kweli tunaumia. Hatuendi Sudani ndio iko na hii shida. Kutoka Mombasa hadi Malaba hadi Busia hakuna shida hilo. Na Horohoro kutoka Horohoro ende kwenda Mombasa hivyo hivyo. Tarakea hivyo hivyo. Kwani Namanga ni tofauti na Kenya? Namanga ni tofauti na Kenya, tunauliza jameni. Mbona serikali hapa ni serikali inatuonea ama ni kaunti inatuonea tusema kweli? Jameni, bado Tarakea ni Kajiado County. Kwani tusilipishwe? Hapa kusema kweli tunaumia. Na sitoshe, hii beri ya usiku magari hazioni, hamna reflector wameziweka. Hii gari tayari imeumia hapa, hii gari ya Tanzania. Yaani kusema kweli tunaumia, tunaumia, tunaumia. Tafadhali tunaomba serikali tusaidie bwana. Hatulipi, hatuko tayari kulipa, hatuko tayari kulipa. Hesabu hatuna. Hata kama tuko nayo leo hatulipi. Wacha tuishi hapa, tuache tulale hapa. Bwana jameni.
Uangalie chuma vile inatupa gari ya
Kweli tunaumia, tunaumia, tunaumia bwana, tumechoka bwana. Eti kama ndio nataka kwani kampeni na sisi inatuhusu nini jameni? Tunaumia kweli jameni. Kwani sisi sio raia Kenya? Kwani sisi wa Kenya? Sio wa Kenya sisi? Kwa nini tunaumizwa? Kwa nini tunyanyaswe?
Kila mtu anatafuta
Ndani ya Kenya tunyanyaswe. Na je, nchi za nje tunaenda? Uganda bora tusinyanyaswe. Rwanda bora tusinyanyaswe. Burundi bora tusinyanyaswe na tunaenda.
Tunanyanyaziwa nchi.
Hii nchi yetu, ndani ya nchi yetu tunashinda kutembea jameni. Na tunabeba gesi. Kwani gesi imekuwa nini mzigo wa kutoka kwa shamba? Na hatujatoka ndani ya yadi. Jameni, tunaona hapo, tunaomba serikali itusaidie. Serikali itusaidie, hii beria tuondolewe tafadhali, tunaumia kwa kusema kweli. Haya.
Mimi naongea nyinyi habari yenu kwanza. Sasa baada ya habari tumetezwa sisi madereva ya gas. Vile tumetezwa hapa kila siku regularly tunapita usiku na mchana. Lakini sasa kuanzia last week ndio ameanza kutulibisha. Na tulibisha 6,000 kila gari. Tumeshindwa hii pesa inatoka wapi? Matajiri hana habari. Na sisi tunakuja, si madereva ndio anatunyanyasa. Sasa tumeshindwa, tumetoka juzi Dar es Salaam. Vile tumefika mpakani, Ametuwekea mambo ya macustom nini, already tumekaa one month, tumemaliza bila kazi, tumemaliza magari zetu hapa. Sisi naye tumeumia ndani ya gari. Baada ya hapo tumewachiliwa. Sasa hapa naye ndio after 6 kilometers tumewekwa watu wa Kajiado County. Ametuweka kabisa, anatuzuia. Tumeshindwa kitu gani hapo tumelipa. Na hapa na Kajiado County kitu gani hiyo City Council wanatutakia nini? Na hii gari ya gesi ana till number, hakuna ushuru na tumeshindwa 6,000 naenda wapi?
Gari ya gesi haifai Haina till number. Inaenda kwa mtu binafsi.
Na sasa angoja, na sasa hii nchi ni nchi ambayo iko na sheria.
Inatumwa kwa mtu binafsi.
Tuko na sheria, nchi ambayo iko na sheria. Hii nchi sio nchi kama Sudan mbeleni. Baada ya mpaka kutoka kamba kila pale kamba. Sasa hii kamba gani? Tumetoka hapa iko kamba nyingine, sasa hapa kamba nyingine itakuwa wapi? Sasa nchi natoka namna gani? Sasa tumerudi tena rivers upande kwa bali tumetoka. Bila Kajiado County peke yake. Tukaenda kwa Dar es Salaam Tanzania peke ndani mpaka tunaenda bila tunasumbuliwa. Na hii naye ndio hiyo. Kama nchi hakuna sheria tuelezwe.
Tumetoka ndani ya custom.
Tumetoka mbele custom tena hapa tu 5 km amesimamisha.
Hapa tena tunalipa nini? Tumetoka ndani ya custom.
Basi ndio hiyo, tafadhali sana
Kwa rasiti
Okay.
serikali atuangalie hiyo kitu.
Kwa shida yenye iko hapa ya City Council sesi ya Namanga, barabara yote kutoka Mombasa kwenda Malaba na Busia, hakuna mahali gari ya gesi inalipa sesi. Kaunti ya Namanga peke yake ndo imekuwa shida ya gari ya gesi kila mahali. Kila trip tunasumbuliwa kulipa cess 6000. Ukilipa hapa tena unalipa Kajiado, tena unalipa ni ukiingia Machakos County. Sababu gani 6,000? Sisi wenyewe tumekaa hapa mwezi moja na tumeumia hapa sababu ya KRA. Hiyo ni mambo ingine ya serikali hiyo ituhusu. Sasa shida ya cess inaingililia wapi na gari ya gesi? Hatuwezi lipa ushuru mara mbili. Tumelipa upande ya gesi, tumekuja tena kulipa. Hii gari si ya mawe ama mchanga, hii gari sio ya mboga. Sisi tuko huru kuongea shida yetu. Hii gari sio ya mboga. Kama ingekuwa ya mboga sisi hatuna shida. Risiti imeandikwa tani 11 mpaka tani 15. Hii gari imebeba tani 24 ama tani 22. Inaingililia wapi mambo ya cess kulipa gari ya gesi? Tangu zamani tulikuwa hatulipi, sasa hivi wanatuwekea chuma alafu wanatuletea mpaka tear gas, wanatuletea ya nini? Sisi watuambie, mkubwa wa kaunti ya Kajiado atuambie hii pesa inaingia kwa mkono ya nani? Kwa sababu hiyo pesa haina till number, haina. Kama inaingia kwa serikali hatuna shida, kwa sababu ingekuwa inaingia kwa serikali, serikali iko na till number, iko na nini account ya kuingiza hii pesa, lakini pesa inaingia kwa mfuko ya mwanaume, tunatuma kwa namba ya mtu.
Leo mumeamuaje mtalipa?
Hatulipi, hakuna gari inalipa leo, hata kama hakuna gari inalipa, kwa sababu hatulipangi.
Hatulipi, hatulipi, hatulipi.
Kwa nini kaunti zingine hazilipi? Kwa nini hii imekuwa ni kero hapa? Na risiti yao imeandikwa tani 11 na tani 15. Hii si gari ya mawe.
Eti transit fee.
Eh?